Ndugu yangu, sasa tunakwenda katika kifungo cha kufuata. Alisema mtume ni mwongo kwa sababu alisema Waislamu kusamehewa kwao ni kutenda mema tu, hali ya kuwa hawatoi kafara.
Ndio.
Alisema hakusema?
Alisema. Alisema, na ili tena niongezee kidogo hapo kwamba Waislamu wao pepo yao imekaa kiujanja ujanja. Yaani wewe unaweza kufanyia ujanja Mungu, ndio maana ukaingia katika pepo. Wakati kwa kawaida inatakiwa ujinyenye, yani tuseme inatakiwa kwanza umkiri Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, ukubali ile kafara iliyomwagika pale kwa njia ya msalaba, uokovu kwa njia ya msalaba. Ukubali kafara kama mwanzo alivyokuwa anachinja mnyama akaja akachinjwa Yesu.
Nani aliyesema hivyo?
Vitabu vya Biblia vimeandika kwamba ili upate uokovu lazima umkiri Yesu na ukubali ule uokovu wake.
Nani kasema hivyo?
Sijui.
Kitabu sikiko hapa.
Ndio.
Nani sasa kasema hivyo? Kwa sababu kuna utofauti. Anaambie maneno hayo yanatoka wapi? Yanatoka kwa mtu, yanatoka kwa Yesu, yanatoka kwa Mungu, yanatoka kwa Musa, yanatoka wapi? Kwanza umkiri Yesu.
Okay.
Ni wapi anatoka? Ndo hapo sababu nakwambia kuna hatari. Na hili swali hili litaongelewa katika kipengele cha kufuata.
Ndio.
Kwa sababu hapa kuna kipengele cha kufuata cha pili ambacho tutakiongelea kwamba Ukristo hautokani na mawazo ya watu.
Sawa. Ndio. Sawa.
Ndo sababu nitakuuliza swali hili hili, ndio maana sitaki nilipanue.
Sawa. Sawa.
Lakini habari ya kusema huyo kusamehewa ni mpaka uchinjwe, kakosea.
Ndio. Ndio. Okay.
Anashtumu Mtume Muhammad alipoambiwa uwema unafuta madhambi.
Ndio.
Amekosea makosa makubwa sana.
Na ndio maana nilitaja neno pale ujanja ujanja kwamba Muislamu anakuwa mjanja, anapiga mahesabu, timu hii nimetenda mema 100, kwa hiyo nafanya leo mabaya 50, anabaki 50 yako.
Hapana, Mungu hajasema hivyo. Hiyo ni akili yake sasa.
Okay.
7:20 Mhubiri inasema hakuna mwanadamu ataishi kwa mema tu bila kutenda dhambi.
Ndio. Ndio.
7:20 Mhubiri inasema hivyo.
Sawa.
Mwanadamu hawezi akaishi kwa mema tu, mema tu, mema tu bila kutenda dhambi.
Ndio.
Ni asili ya mwanadamu.
Okay.
Sasa Qur'ani inasema uwingi wa matendo mema inafuta udhaifu wake wa madhambi.
Ndio. Sawa.
Sasa yeye anasema uwema haiwezi kafuta dhambi, ila kinachovuta dhambi ni mpaka kuchinja.
Ndio. Ndio.
Hapo kakosea.
Okay.
Mpaka kutoa kafara kakosea.
Ndio.
Unajua kwa nini alikosea? Amekosea katika vitu viwili.
Sawa.
Cha kwanza, unapotamka neno uwema, bimaana ni kila kitu cha uwema ambacho Mungu amekiridhia kimeingia ndani.
Sawa.
Kwa sababu hata kuchinja kwa ajili ya madhambi ni uwema.
Ndio.
Kutoa kafara kwa ajili ya madhambi yako mbele ya Mungu ni uwema. Sasa yeye anaposema uwema haitoi dhambi, sana kwa anavunja hata na ile kafara, kwa sababu na kafara inaingia kwenye uwema.
Kafara ya mnyama ilishaisha. Kwa hiyo anachomaanisha umkiri Yesu Kristo kwamba
Kafara yoyote tuseme hata na hiyo yake. Yes, anadai ni kitu chema.
ndio.
Sana anadai ni kitu chema.
Ndio.
Sasa anaposema tu kwamba uwema hautoi dhambi, anakuwa anaingiza hata hiyo kafara yake ya Yesu. Kwa sababu hiyo kafara yake ya Yesu, Yesu anajua ni uwema.
Okay. Ndio.
Sasa vipi ukatae uwema hauwezi ukatoa dhambi mpaka uchinje? Hali yako hicho kichinjo au hiyo damu ya Yesu wake kama anavyojua nayo ni uwema. Anapokataa kabisa uwema, anakuwa anatia moja kwa moja na uwema wa damu.
Okay.
Ndio sababu anasema hilo la kwanza amekuwa amekosea bila yeye kujua.
Sawa.
Kwa sababu nayo damu ya Yesu kama anavyodai ni uwema.
Ndio.
Ile damu ya Musa kuchinja wanyama ni uwema. Sasa anapo generalize, maanake anapojumlisha uwema haitoi madhambi, maanake hata ile damu haitoi dhambi, kwa sababu damu nayo ni uwema.
Sawa. Sawa. Sawa, lakini hapa kwa hivi tunavyoongea mimi na wewe hivi, naona tunaenda nje ya muktadha kila alichokuwa nakisema. Kwa mfano, tunaposema wema hauondoi dhambi, hatumaanishi wema aliofanya Yesu pale msalabani kuja kutufia sisi wanadamu, ule wema hauondoi dhambi. Haimaanishi hivyo. Inachomaanisha yale matendo ambayo tunayatenda kila siku kwa mwanadamu kwa mwanadamu, kutenda jambo jema na vile vile jambo baya kwa mwanadamu kwa mwanadamu, kutenda jambo baya kwa Muislamu, ukitenda mabaya yako 30 lakini ukatenda 100 mengine mazuri, yale 70 tayari yanapigwa mahesabu, 70 yako yanabaki.
Ndio Mungu anasema. Hakuna ambako Mungu alisema ukitenda wema haiwezi katoa mabaya yako madogo. Hakuna hapo.
Okay.
Biblia nzima, Qur'ani nzima hakuna.
Okay.
Yeye amekataa kwa sababu nilikwambia mbeleni ametanguliza chuki.
Ndio.
Hakuna ushahidi wowote kwamba ukitenda mema haitavuta baadhi ya madhambi. Hakuna.
Ila maandiko tu yanabakia tu kutenda wema. Ukisoma 5:16 Yesu anasema uwema wenu uonekane mbele ya watu ili dunia ipate kujua kama nyinyi ni wanafunzi wangu. Uwema ina generalize, inajumlisha kila kitu cha uwema.
Okay.
Yaani unapotenda uwema inamridhisha Mungu, kwa Mungu kuridhika na kusamehe na mengine.
Okay.
Kwa sababu hakuna ambaye atatenda uwema na hajafanya madhambi. Yupo.
Wapo.
7:20 nasema haiwezekani utende mema bila kufanya dhambi.
Kwa mfano sisi tunamchukulia Yesu hana dhambi na alitenda mema.
Yesu ana dhambi.
Okay. Sisi tunamchukuliaga ni mwema kabisa, yani level ya juu kabisa ya wema.
Mtu kuitwa mwema,
Yaani hana dhambi, yani hajafanya dhambi hata moja.
kuitwa mwema haimaanishi mtu si mtenda dhambi.
Yeye Yesu sasa tumuiti kama mtu, tunamchukulia kama Mungu kwamba yeye hana dhambi hata, yani mwana wa Mungu ni Mungu ambaye hana dhambi hata moja.
Anayesema hivyo ni itikadi ya Wakristo, sio kwa Yesu, sio kwa Mungu.
Ndio. Okay.
Hicho kitu ukikubali kabisa kabisa. Yesu hapo sasa ndio kipengele.
Sasa tutasema alifanya dhambi gani? Ndio.
Yesu ni mwanadamu kama wewe na mimi, ni mtu kama wewe na mimi, ila ni mtukufu ambayo ana utukufu ambao mimi na wewe hatuna.
Sawa. Ndio.
Ni nabii, mimi na wewe hatuko manabii. Muhammadi ni mtu kama wewe na mimi, ni binadamu kama wewe na mimi, lakini ana utukufu ambao wewe na mimi hatuna.
Ndio. Ndio. Inawezekana.
Kateuliwa kuwa nabii, lakini mimi na wewe hatuko manabii.
Sawa.
Musa hivyo hivyo, manabii hivyo hivyo, ni wanadamu kama sisi.
Sawa.
Tunaposema ni wanadamu, wana udhaifu.
Sawa.
Musa ana udhaifu, Muhammad ana udhaifu, Yesu ana udhaifu.
Ndio.
Kwa hiyo ukisema kwamba Yesu hakutenda, habari hizo ni za uongo.
Dhambi. Kwa sababu kwa mfano ukisema nikutajia dhambi ya Musa, nitakutajia. Lakini dhambi ya Yesu siwezi kukutajia.
Kweli.
Ndio.
Sasa ningelipenda hivi uende kuwa Kristo, sawa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukusanye ile madhambi, zile kutokutenda dhambi kwa Yesu wanayozungumza, sawa?
Ndio.
Uje tuzungumze hiyo mada tu ipano, iwe ni kwa Yesu tu.
Yesu ana dhambi.
Yesu ana dhambi au hana?
Sawa.
Na tunaposema Yesu ana dhambi haimaanishi kwamba tunamkashifu. Si kwa namna hiyo.
Hata Musa tumkashifu tunaposema ana dhambi. Ndio.
Hatumkashifu, maana ni kuonesha kama ni mdhaifu kama wadhaifu wengine, lakini ni mtukufu.
Sawa, lakini sasa tukisema, yani kwa sisi wa Kristo ukitaja tu kwamba Yesu ana dhambi tunaona unakufuru. Ila ukisema Musa ana dhambi tunaona haukufuru kwa sababu tunaweza tukakutajia dhambi yake.
Maneno hayo hayapo kwenye Biblia.
Sawa.
Kusema nyinyi wa Kristo mnaona kama mtu anakufuru, kwenye Biblia hawako.
Ni kufuru kusema Yesu ana dhambi.
Kwenye Biblia hayapo, lakini kwenye itikadi ya Wakristo ndio mnaona mnakufuru.
Ndio.
Na hilo halitatushangaza kwa sababu asili ya Ukristo unatoka kwenye mawazo ya watu.
Okay, sawa.
Asili ya Ukristo wote kwa jumla unatoka kwenye mawazo ya watu. Ushahidi ni mwingi na ndio tutaingilia katika kipengele cha kufuata Ukristo.
Sawa.
Kwa hiyo mnaposema nyinyi mnaona kama mtu anakufuru, ni itikadi yenu, lakini itikadi hiyo haina misingi ya maandiko.
Ndio. Okay. Sawa sawa.
Kuna nafasi Paulo alisema Yesu alikuwa mtakatifu hakutenda dhambi. Kuna nafasi Petro alisema Yesu hakutenda dhambi. Yapo hizo fasi ambako ndio Mkristo anashikilia kwamba Yesu hakutenda dhambi, lakini haiko katika muktadha kama huo.
Okay. Ndio. Sawa.
Ndio sababu nakwambia hivi, hiyo mada tuiongelee kwa upanuzi zaidi ili situondoe katika vitu vya medadi.
Kwa peke yake. Sawa, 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 tuendelee.
Sawa kaka, lakini mimi nakupa taarifa, Yesu alitenda dhambi, si mkamilifu, lakini ni mtukufu wa Mungu kama watukufu wengine.
Sawa, tuendelee mbele. Sawa, tuendelee mbele.
Kwa hiyo kama nilisema kwamba uwema, kila kitu kizuri ni uwema.
Ndio.
Nikija katika kipengele cha kufuata,
Ndio.
ikiwa kwamba kitendo cha kusema Yesu kumwaga kwake damu ndio watu wanasamehewa, wapi Yesu amesema hivyo?
Ndio. Ndio. Okay.
Ninapouliza Yesu nina maana yangu,
Ndio. Okay.
sawa?
Ndio.
Nimekupa katika 28 Mathayo 20, muongee mufundishe kama nilivyofundisha.
Sawa.
Ni wapi Yesu anasema damu yangu inapomwagika munasamehewa dhambi?
Kwa mstari kama kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Si unasikia? Kumwamini.
Ndio.
Muislamu anamwamini Yesu.
Okay.
Muislamu anamwamini Yesu, na mwenye kumwamini Yesu kabisa ni Muislamu. Mkristo amwamini Yesu. Hiyo ni kipengele ndugu yangu.
Na Yesu anasema mkinipenda Mtayafanya yote niliyowaamuru.
Mtazishika amri yangu ni 15:7-9 Yohana.
Ndio.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Na anasema nendeni mkawafanye wanafunzi wa dunia nzima kuwa wanafunzi wangu kwa kuwabatiza.
Kuwabatiza vipi? Kuna neno alimalizia pale, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa kuwabatiza. Ndio. Ndio. Ndio.
Kuwabatiza kwa jina la Baba ni nini? Maana yake ni kumwamini Mungu ni mwenye uwezo.
Okay.
Kwa jina, sio kitendo.
Kubatiza hiyo haina kitendo. Okay.
Na ndio maana hakutia maji hapo.
Okay. Lakini Yesu alibatizwa.
Suri Yesu alibatizwa kwa mujibu wa Biblia 3:16-17.
Ndio.
Kwa mujibu wa Biblia alibatizwa.
Na kuna kitendo kilifanyika ili awe amebatizwa.
Kitendo gani?
Ikiwemo kumiminiwa maji.
Yes, Yohana ndio alimbatiza.
Ndio.
Sababu ya Yohana kumbatiza kwa mujibu wa Yohana mwenyewe, ukisoma katika 1 na 1:4 anasema ninapobatiza nabatiza ili kuondoa dhambi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Yesu alibatizwa kwa mujibu wa Yohana, alikuwa anamuondoa dhambi.
Okay. Lakini alibatizwa kwa maji.
No. Alibatizwa kwa maji kwa maana ya kumuondoa dhambi.
Okay.
Alikuwa anamuondoa dhambi, na ndio maana ukisoma Yohana 1:29 mpaka 31, Yohana anasema sababu ya kumbatiza Yesu kumuondoa dhambi ni ili watu wapate kumtambua.
Okay.
Wakishamtambua,
Na tunaona wanafunzi wengine nao tena waliendelea kubatizwa.
wale walioendelea kubatiza ndio walifanya makosa sasa, kwa sababu Yohana alisema hivi, Yesu baada ya watu kumtambua na yeye ataanza ubatizo, lakini ubatizo wake utakuwa ni ubatizo wa kiroho, sio wa maji.
Yesu mwenyewe alituma wanafunzi waende wakabatize watu.
Kwa maji hakuna andiko hilo,
Okay. Ujue hii hapa hii imekaa kwa Waislamu mnavyokataa kubatiza kwa maji, mkisema kubatiza maana yake ni kumfanya kuamini, ni sawa na Kristo anavyosema kusujudu sio kuweka kichwa chini. Hapo mna ni ile kuvutia imani.
ndio sio kuvutia imani. Waislamu hawasemi.
Kubatiza lazima utabatiza kwa maji.
Sikiliza kwanza, tatizo ni nini?
Ndio.
Tizama anachokiongelea mtu na utizame andiko gani analolisimamia.
Sawa.
Sawa, kama itakuwa kuvutia imani, tizama kwanza andiko lake ni kuvutia imani au amekwenda kinyume na andiko.
Tumeona, yani nazungumzia wote waliobatizwa walikuwa wanabatizwa kwa maji. Ila Muislamu anakuja na yakwepa maji, anasema kubatizwa si maji, kubatizwa ni kuamini.
Sio yeye anakwepa, ni maandiko ndio inakataa.
Ndio. Basi tuone, tuseme na Muislamu anabatizwa lakini si kwa maji.
Tukienda kwa hiyo context, inawezekana naye anabatizwa, kwa sababu ubatizo wenyewe ulizungumziwa ni ubatizo wa kiroho, na ubatizo wa kiroho ni kuamini moyoni na kutamka.
Ndio. Lakini si kwa maji. Sasa tukifunua Biblia tutafute watu waliobatizwa, kuna mtu tutamkuta amebatizwa bila kutumia maji?
Ndio sababu nakwambia ni wengi wamebatiza kwa kutumia maji, wakawa wanaenda kinyume na context ya Yesu Kristo alivyokuwa ameacha.
Okay.
Hicho kitu ukikubali, nataka nikupe mfano.
Ndio.
Angalia katika kitabu cha Yohana 21:18.
Mstari wa 18 anasema, Yohana 21, akasema amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyoosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo akamwambia nifuate.
Inatosha.
Okay.
Kuna kaneno nakusudia.
Ndio.
Anamtabiria Petero, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa unajiamulia kufanya kile unachokitaka.
Ndio. Ndio.
Uzeeni kwako utapelekwa gisi hautaki.
Ndio.
Hayo maneno unayaelewa?
Naelewa kwamba hapo unakuwa umekufa, watu wanakufunga wanakupeleka. Unaelewa kwamba unakuwa umekufa, watu wanakufunga na kukupeleka kule usikotaka.
Yesu hakusema kufa, alisema kwenye uzee.
Hii hapa si mstari huu unaendelea.
Uzee bado ungali mzima.
Hii nilikuwa nasoma mstari wa ngapi?
18.
18. Anasema sasa mstari wa 19, akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani.
Mauti hiyo inayokusudia ni mauti ya Yesu, haikusudii mauti ya Petero.
Okay. Sawa, basi labda nifafanulie hapo. Ndio.
Maanake Yesu anakusudia kwamba baada yake atapelekwa vibaya.
Okay.
Alikuwa anajiamulia kufanya anachokitaka, lakini wakati wa uzee wake, mtu anaweza kuwa mzee lakini bado mzima.
Ndio.
Watampeleka, wanampa mauti, hataki.
Okay.
Na ndio maana kuna vitu vingine ambavyo alikuwa akifanya kinyume nyume.
Oh, kwa hiyo hiyo ya kubatizwa bila kutumia maji hatujaipata bado. Ndio hiyo nilikuwa naizungumzia.
Bado tujaipata. Mimi nakupa mfano kukuonesha kama wanafunzi wakati mwingine walienda kinyume baada ya Yesu, na mojawapo wa vitu vilivyowapeleka kinyume ni ubatizo.
Okay.
Ili uone kama ni ubatizo, nataka unisikilize hapa.
Ndio.
Ili uone kama ni ubatizo, sikiliza Marko 1:8.
Okay, Marko 1:8. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Hapo sasa Yesu atabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Swali sasa, unayo andiko Yesu alibatiza kwa maji?
Hapana, yeye kama yeye sina andiko yeye akibatiza kwa maji, ila ninayo andiko ambayo alikuwa anawatuma wanafunzi wawe wanabatiza.
Sasa kama atawatuma wafanye kenye yeye anafanya.
Okay.
Kama yeye anabatiza kwa Roho bila maji, ina maana akiwatuma wanafunzi nao watafanya hivyo hivyo, watabatiza kwa Roho bila maji.
Sasa ndo natumia mfano huo. Tunaona Yesu alisujudu, alipeleka kichwa chini. Tunaona Yesu alibatizwa kwa maji, alafu tunafuata mfano wake. Hao wanasema kwenye kusujudu huko hapana, sio lazima, na hao wanakuambia na kwenye kubatizwa huko sio lazima maji, lakini vitendo vimefanyika kwa wote.
Yako tofauti, yako tofauti.
Okay. Lakini wote, lakini matendo ameyafanya mtu mmoja, amebatizwa kwa maji, amesujudu kwa kuweka kichwa chini. Huyo huyo mmoja.
Yesu kitendo alicho kuna vitu viwili, kuna kufanyiwa na kuna kufanya.
Ndio. Ndio.
Ni vitu viwili.
Okay.
Tuko kwa kitendo cha kufanya au kuamrisha.
Okay.
Kile alichofanyiwa Yesu ilikuwa mpango wa Yohana kumfanyia Yesu.
Ndio. Yeye alikuwa hataki.
Yesu alikuwa bado hajaanza kazi yake.
Okay.
Sawa? Hajaanza kazi yake. Huwezi ukafata kwa Yesu kufanyiwa, kwa sababu ukienda kama Yesu alifanyiwa na we ufanye hivyo ufanyiwe, maanake itabidi uende utafute atakayekusulubisha.
Okay.
Si mnadai Yesu alisulubiwa kafanyiwa? Na we nenda basi usulubiwe, na we nenda basi upigwe.
Sisi tunasulubiwa naye, tunajiigiza kwenye mateso yake, na ndio maana tunasamehewa dhambi.
Aliyesema hivyo ni nani? Tatizo ni kutizama nani kasema.
Okay.
Unaona kinachowaua Wakristo, Bwana Simulizi, ni kwa sababu hamjui kasema nani.
Ndio. Ndio. Okay.
Kule kutokufahamu nani kasema na kitu hicho amekitoa wapi ndicho kinachotofautisha.
Ndio. Ndio. Sawa. Ngoja dakika moja mwalimu. Ndio.
Unasikia ndugu yangu?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo ndio maana ukisoma 13, ukisoma Yohana 13:15, sikiliza Yesu anavyosema.
Ndio.
Tusomee 13.
13:15 Yohana. Yohana 13 mstari wa 15.
15.
Anasema mstari wa 15, kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende hivi hivyo.
Unasikia kama vile nilivyowatendea, sio kama vile nilivyotendewa.
Ndio.
Kwa hiyo wao wakifanya kitu wasifanye kama Yesu alivyotendewa, wafanye kama Yesu alivyowatendea.
Okay. Okay.
Kama Yesu amefanya kitendo cha kubatiza kwa Roho, na wao wabatize kwa Roho. Yesu hakuwafundisha wafanye kama alivyotendewa. Sheria hiyo haiko. Wafanye kama alivyotenda yeye.
Kwani ubatizo maana yake nini? Neno tu lenyewe.
Neno ubatizo 1:4 ni kuondoa dhambi.
Ndio. Okay.
Ndio maana ya ubatizo. Na huyo ubatizo alianzisha wa maji ili kuondoa dhambi ni Yohana.
Okay.
Na ndio ilikuwa utume wake. Utume wenye alikuja nao Yohana ulikuwa specific kwa maji. Kila mtu, ndio sababu nilikwambia kila kitu na nyakati. 3:1 nasema kila kitu kina muda wake.
Okay.
Muda wa Yohana kwa utume wake ulisimamia maji kwa kuondoa dhambi.
Sawa, tuendelee mwalimu.
Lakini Yesu alipokuja utume wake, Yohana anasema yeye hatatumia maji, atatumia kwa Roho. Anaposema kwa Roho, kinacholengwa hapo ni kule kwanza kuamini kisha kutamka.
Sawa, tuendelee mwalimu. Hapo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na kwamba wema haufuti dhambi. Madhambi yanafutwa kwa kafara kama alivyosema vile Yesu alining'inizwa pale. Ukifanya msamaha, ukifanya toba, ndio dhambi zinaondoka, ila sio kwa kufanya mema.
Hakuna popote ambako Yesu alisema dhambi yangu mutasamehewa kwa dhambi yangu, kwa damu yangu. Popote hakuna.
Okay.
Waliosema ni watu binafsi, sio Yesu wala sio Mungu.
Okay.
Kwa hiyo ni fikra zinatoka kwa watu, sio kwa Yesu, sio kwa Mungu.
Sawa.
Hilo tunalitia pembeni.
Ila ni Biblia.
Ni Biblia. Biblia shetani anaongea, ndani ya Qur'ani shetani anaongea, ndani ya Biblia shetani anaongea, ndani ya Biblia nabii anaongea, ndani ya Biblia Mungu anaongea, ndani ya Biblia shetani anaongea, gisi Mungu anasema shetani ameongea. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda na inatokana na mwenye kuongea.
Sawa.
Sawa, anaweza kaongea ikawa si kweli.
Lakini ukisema kwenye Biblia shetani anaongea, je, shetani anatoa maelezo yote yanayotusaidia kwenda kwa Mungu?
Ni mfano mimi nakupa kuongea, haimaanishi
Okay. Sasa nakupa hiyo kwamba kwa sababu huyo aliyeongea kubatiza kwa lengo la kutuelekeza kwa Mungu.
anaweza kuwa amesema hivyo kwa lengo la kutuelekeza kwa Mungu, lakini inakwenda kinyume na kenye Mungu alisema kuhusikana na hilo.
Sawa, tuendelee sasa.
Kama Mungu anasema toa sadaka, kisha wewe unasema Mungu ameniambia msitoe sadaka, utakuwa umekwenda sawa tu, na kipindi ni hicho hicho na muda ni huo huo.
Utakuwa umevunja.
Okay, sawa.
Hiyo ni mfano mimi nakupa.
Sawa.
28:20 Yesu anasema semeni kama nilivyowafundisha ndio mfanye.
Okay.
Inaonekana ukisema au kufundisha kinyume na kile Yesu alifundisha, wanafunzi wake iko nawaambia hivyo, watakuwa wamekwenda kinyume, watakuwa wanampinga. Wapi Yesu alisema mubatize kwa maji?
Okay.
Isipokuwa najua ni fasi hii pale alipomwambia Filipo, alipomwambia Bartolomeo nani?
Okay.
Katika 3:1 akanambia hivi, usipobatizwa kwa maji uwezo ukafanikisha mbinguni, usipozaliwa mara ya pili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hicho kinatafsiriwa maneno yale, sio maji kama haya maji.
Ndio.
Tuache huko.
Okay.
Tuache huko.
Kwa hiyo na yale neno sio maji alipokuambia ukizaliwa mara ya pili, yule akawa anauliza sasa nitazaliwaje mara ya pili niingie kwenye tumbo, akasema ubatizo kwa maji. Na yale tena hataji kama ni maji.
Nimekupa hiyo kwa sababu unaweza ukafikiria hilo ili wewe usiende na akili ya kujua mbona kule kuliandikwa maji.
Ndio. Ndio.
Sasa ukisoma huyo huyo Petro anakwambia yale maji aliyosema kubatizwa kwa maji sio maji ya kawaida, sio kitu ambacho kinaweza kikachachuka wala kikaribika, ilikusudia neno.
Ndio. Okay.
Ndio sababu nakwambia Muislamu anaposema hoja au kitu ana andiko na ufafanuzi wake.
Sema kwa sababu hatuongelee ubatizo hilo tuliacha hapa. Lakini pale aliposema maji, kwa mimi najua tu ni maji kweli, maji kabisa.
Basi siku ingelikuwa ni maji, Mathayo angeingia kwenye maji, Marko angeingia kwenye maji, Yohana angeingia kwenye maji, Mariamu mama yake na Yesu angeingia kwenye maji, Yohana mbatizaji mwenyewe, tuache Yohana, wale wote watu wa Yesu wangeingia kwenye maji. Hakuna popote waliingia kwenye maji. Na kama hawaingii kwenye maji kwa maana ya ubatizo wa maji watakuwa ni makafiri. Kwa nini basi hawakuingia kwenye maji? Ikiwa na maana kwamba maji iliyokusudia sio maji maji, ni maji ambayo ni neno, kwa sababu asili ya maji ni usafi.
Maji ipi? Okay. Okay.
Ndio anaacha usafi huu wa maji, unatumika usafi wa neno.
Okay.
Lakini usafi wa maji ulitumika kwa Yohana,
Tuendelee mbele mwalimu. Hiyo tutakuja kufanya hiyo mada siku nyingine.
ikuwe tu yenyewe.
Sawa.
Sasa kwa hiyo hapo tunamalizia kusema uwema.
Ndio.
Uwema ni kila kitu cha uwema anachokiridhia Mungu kinamuondoa dhambi. Mfano, watu wa Yona, Yesu alisema hivi, watu wa Yona walisamehewa.
Ndio. Ndio. Waninawi.
Waninawi walisamehewa, walichinja,
Ndio. Ndio. Hapana, walisikia maneno aliyoenda kuambia Yona.
wakaomba toba, wakasamehewa.
Ndio. Ndio.
Hawakuchinja,
Ndio.
walifanya uwema tu wa kuamini yale anayosema, hawakuchinja.
Okay.
Na baada ya wao kuamini wakasujudu.
Okay.
Tuache wale.
Ndio.
Malkia wa Kusini
Ndio.
alisamehewa, alichinja?
Ndio. Hajachinja.
Hakuchinja, lakini alisamehewa.
Ndio.
Kwa hiyo sio kila kichinjo, sio kila kusamehewa ni mpaka kuchinja. Ndio sababu nakwambia kakosea, yeye anaenda kujumlisha. Hangejumlisha, angetofautisha. Kuna wakati mwingine
Sawa mwalimu, huko naona kama tunazunguka sana. Tunachozungumzia ni kwamba Yesu ndiye anayesamehe dhambi. Kwa hiyo ukikubali kifo chake cha msalaba ndipo unasamehewa dhambi. Sio wewe kutenda mambo mema.
wapi Yesu anasamehe dhambi?
Sasa kutenda mambo mema kote huko anasema nitawasamehe kwa Baba.
Wapi?
Humo humo kwenye Biblia Yesu anasamehe dhambi.
Hakuna.
Ah, sawa basi labda nitakuwa nimekosea, tutakuwa hatujaelewana basi tuseme hivyo, kwa sababu mimi ninavyojua Yesu anasamehe dhambi.
Nikukusaidia tu, nikukuelekeza tu.
Ndio. Ndio.
Hakuna popote kwenye Biblia Yesu anasema nakusamehe dhambi, hakuna.
Hasamei.
Hasamehe. Hakuna popote Yesu alisema nakusamehe, lakini Yesu alikuwa anasema umesamehewa. Alichokilenga pale ni mjuzi, Mungu mjuzi wa siri na dhahiri, ndo alikuwa akisamehe watu kupitia nabii wake.
Mwalimu, watu tunachanganya lugha zinazoandikwa kwenye Qur'ani na lugha zinazoandikwa kwenye Biblia.
Hiyo ni Biblia, sio Qur'ani.
Anazungumzia kwenye Qur'ani kwa sababu unataka kweli Yesu atamke kwamba iandikwe kwenye Biblia Yesu ametamka na kusamehe dhambi.
Subhanallah.
Ndio.
Sasa wewe utamtamkia kenye hajatamka.
Okay.
Huwezi ukamtamkia kenye hajatamka. Wewe kwa nini umtamkie kenye hakutamka?
Okay.
Si ndio kuongeza na kukufuru?
Okay.
Ukienda kimawazo kumtengenezea Yesu maneno, wewe ndio utakuwa umemkufuru.
Ndio. Okay.
Hakuna popote Yesu alisema na kusamehe. Manabii wote walikuwa wanasema umesamehewa, umesamehewa, na Mtume Muhammad umesamehewa, umesamehewa, umesamehewa. Na Yesu alikuwa anasema umesamehewa dhambi. Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu anajua Mungu anawasamehe watu, lakini Yesu alikuwa anajua huyu mtu anasamehewa. Kwa sababu kila nabii kwa wakati wake alikuwa anamwambia mtu wake au mfuasi wake umesamehewa na Mungu wako.
Sawa, sasa nilitaka tuweke hapo sawa, yani kama tumalizie tu swala hilo la mchungaji Medadi kusema kwamba wewe umetenda dhambi, tunaenda kutenda jambo jema kwa maana ya matendo ndio utasamehewa kwa sababu umeenda kutenda jambo jema.
Bila kufanya toba. Anachomaanisha toba ni pamoja kwenda kumkiri Yesu. Na tunavyo kwa sisi wa Kristo imani yetu ni kwamba kifo cha msalaba cha Yesu kinaondoa dhambi. Lakini sasa unapokuja kusema hesabu ambazo huwa zinapigwa na Waislamu karibu wote tuseme au tuseme wote, ni kwamba unakuwa unafanya matendo, unaamua 50 yakiwa mabaya, 100 yakiwa mazuri, basi unasamehewa dhambi. Ndio Mwalimu Medadi hapa anasema yale mema yako wewe hayafuti hizo dhambi.
Ye kwanza ana makosa kwa kusema hivyo na anasema kitu bila kujua.
Basi sasa tusidili na yeye, tudili na sisi. Ni wapi ambapo labda mambo mema, ukiwa unafanya mambo mema unakuwa unasamehewa dhambi?
Kwanza kabla ya kwenda huko, maneno hayo ya kusema ukimkiri Yesu kwamba alikufa na kufufuka unasamehewa dhambi. Wapi Yesu amesema hivyo? Wapi Mungu anasema hivyo?
Biblia inaandika.
Kama Biblia inaandika, si lazima pawepo mtu amesema.
Ndio.
Itaandika tu hewa hewa.
Hapana.
Lazima pawepo mtu ameongea.
Ndio.
Huyu aliyeongea ni nani? Ndio kitu cha kimsingi.
Paulo aliongea.
Basi kama ni Paulo 11:19, 14:19 Wakorinto wa kwanza.
Ndio. 14:19.
Wakorinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza 14:19.
Mimi nilidhani Yesu amesema au Mungu, kumbe Paulo.
Yesu, Paulo alikuwa aongei maneno yake. Yaani basi hapo ni sawa na kusema mtume aliyekuwa ameongea mtume. Sasa mtume ameongea yeye kama nani? Kwani Paulo na mtume Muhammad tofauti yao ni nini? Si wote wanamtumikia Mungu?
Tofauti yao ndio hiyo 14:19.
14:19.
Ndio.
Wakorinto wa kwanza 14:19. 19 anasema, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu nipate kuwafundisha wengine kuliko maneno 10,000 kwa lugha.
Elfu kwa lugha. Hii maandiko unaisikiaje?
Naisikia vizuri kabisa kwamba kwa sababu mimi kama Mkristo najua kabisa kuna watu ndani ya kanisa huwa wananena kwa lugha na kuna watu ambao huwa wanaongea kwa akili zao kawaida. Na najua kabisa mtu anavonena kwa lugha mimi siwezi kumuelewa hata kidogo.
Ndio hapo anasema malizia kaneno. Unasema mambo mawili, kuna mwenye kunena kwa lugha na kuna hapa amemaliza, umeshasoma.
Si hapa sikasema lugha hapa.
Na kingine?
Ndio. Kwa akili zangu, kwa akili zake.
Aha, hapo sasa ndio mimi niko.
Ndio.
Kwenye makanisa anapenda kunena maneno matano kwa akili zangu.
Akiwa anafanya nini?
Subiri kwanza, subiri.
Ndio.
Kwa nini aseme kwa akili yake ndani ya makanisa? Na japo hiki anachokiongea ni mafundisho ya watu, ni mafundisho ya kuwaelekeza watu waache mabaya waendelee kufanya mema.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini aseme kwa akili zangu? Ndio sababu nakwambia kuna utofauti wa huyu na mtume. Hakuna siku mtume alisema mimi nasema akili yangu wala mawazo yangu, hakuna.
Lakini hakuna sehemu hata moja mtume amenena kwa lugha.
Lakini Paulo ana kwa lugha.
Ndio.
Kwa lugha ni kufanyaje? Hebu nikuulize.
Ndio hicho sasa basi labda ambacho kinawachanganya ni hivi. Mkristo ikitokea labda ameshukiwa na Roho Mtakatifu au anaweza akamwomba Mungu, katika kumwomba Mungu akaanza kunena kwa lugha, lugha ambayo yeye mwanadamu mwingine pale haielewi wala shetani haielewi, anaielewa yeye na Mungu tu. Na
Vitu hivyo shekhe wangu simulizi ni vitu vya uongo, vitu vilivyotungwa na vimeanzwa kutungwa kwa Paulo, havikutokea kwa Mathayo, havikutokea kwa Marko, havikutokea kwa Petro, havikutokea.
ndio. Ndio.
Vimetokea kwa mafundisho ya Paulo peke yake. Kwa Yesu havikutokea, kwa Musa havikutokea. Mtu yuko anaongea anaanza hivi, havikutokea kwa nabii yoyote, kwa mtumishi yoyote.
Sasa hapa ndipo ndo hapa sasa ili neno ili kwa Paulo hapa anasema kwamba anapenda kunena kwa akili hivi kawaida,
Hapana kwa akili ya kawaida, anasema kwa akili zangu.
yake ndiyo ya kawaida.
Kama anasema kwa akili zake, maana yake kile anachokiongea si cha Mungu.
Ndiyo. Ni cha nani?
Ni chake. Sasa anasema kwa akili yake, kwa sababu kinachotuongoza kumjua Mwenyezi Mungu tunafata akili ya Mungu.
Ndiyo.
Mungu kwa akili yake ndio anatuongoza, anasema fanyeni hivi, acheni hivi. Akili ya Mungu.
Ndiyo.
Kinyume na akili ya mtu, ikawa akili ya mtu ikawa ni akili ya mwanadamu, ndio upotevu.
Okay.
Wakorinto wa kwanza 11:17.
Sasa mimi nilitaka ili neno ili aliloandikwa hapa, amesema ananena kwa akili zake kuliko kunena kwa lugha. Kwani hili andiko ulitaka useme linamaanisha nini?
Nilitaka kusema inamaanisha hivi, Paulo anachokuwa anakiongea anatumia akili yake kuliko kutumia akili ya Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na sababu
Lakini yeye hapa ameweka utofauti wa vitu viwili, kwamba kuna kuongea kwa lugha na kuongea kwa akili zake. Kwa hiyo hiyo haya wewe kuongea kwa lugha hapo unajua amemaanisha nini?
kuongea kwa lugha maana yake ni mtu anaongea lugha nyingine ambayo wengine hawasikii.
Ndiyo. Ndiyo, ambayo ni yeye na Mungu. Sasa ndo anasema yeye katika kufundisha anapenda kuongea hivyo kwa akili zake ambayo kila mtu anaelewa, tofauti na kunena kwa lugha.
Yeah. Kama ataongea kwa akili yake, hatumii akili ya Mungu, pamoja na kuwa anasema ni akili yangu mimi bila lugha, tayari inaonekana anachokiongea si Mungu anasema.
Ndiyo. Ndiyo. We.
Nilijua hawa watu ambao wa Mungu akiwa anaongea maneno ya kawaida anakuwa anaongozwa na Mungu. Nilifikiri hivyo. Lakini kama nyinyi kweli huwa Waislamu mkisimama mnatafsiri mnasema huyu mtume si mtume kwa andiko kama hili la kusema kwamba yeye hataki kunena kwa lugha, basi hapo kwa sababu haneni kwa lugha na kwa amekosea, si hajatumwa na Mungu.
Mimi siyasema lugha.
Basi kwa hili si unasema kwa akili zake, yani unakataa
Wewe una kwa akili yake. Hangelitia akili akatae tu kunena kwa lugha, angelikuwa yuko sawa.
ndio
Alichokosea, napenda kunena maneno yangu kwa akili zangu.
kuweka akili.
Kusema tu kwa akili zangu ndani ya kanisa ndo amekosea.
Okay. Mimi naelewa wewe unachokimaanisha ukiongea hivyo, labda kwa namna ya lugha ambayo inatumika katika imani ya dini ambayo uko nayo, lakini kwa namna ya lugha ambayo inatumika kwa imani ambayo Wakristo wanayo, wanajua kabisa akisema nanena kwa akili zake na akisema nanena kwa lugha tofauti yake ni nini, anaelewa kabisa. Sio kwamba kwa sababu mtu akiongea kwa maneno yake kwa akili zake ndo anaongea uongo. Kwa mfano, mtu ukiwa unaongea kwa akili zako unaweza ukawa unakuwa unapotosha.
Sasa ngoja nimuulize yeye mwenyewe.
Okay.
Mimi na wewe tusiwe na mgongano.
Sawa.
11:17 Korinto wa pili. Atafsiri kwa akili yangu maana yake nini?
Sawa.
Upate wewe kutambua.
Wakorintho wa pili 11:17.
11:17.
Haya, 17. 17 anasema, ninenalo silineni agizo la Bwana, bali kama kwa upumbavu katika ujasiri huu wa kujisifu.
Maana yake nini?
Hapa alikuwa anaongea yeye kwamba anajisifu yeye.
Aida, kabla ya kujisifu kuna neno ametanguliza.
Ndio. Ndio.
Ninenalo silineni kama agizo la Bwana,
Ndio. Ndio.
bali nanena kwa ujasiri ili nipate kujisifu kidogo.
Kidogo. Ndio.
Maana yake anachokuwa nakiongelea hakiongelei kama Mungu alivyoagiza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyo Bwana akiwa Yesu sawa, akiwa Mungu sawa, sio kama alivyoagiza.
Ndio. Ndio.
Bimaana anasema kwa akili yake mwenyewe, silineni kama agizo la Bwana.
Ndio. Kabisa ndio. Hapa.
Tukirudi huko aliposema nasema kwa akili yangu, maanake ni kuongea kama anavyojisikia kuongea, kama anavyojua kuongea, sio kama Mungu alivyosema, sio kama Yesu alivyosema. Ndio akili yake yenyewe hiyo. Yaani ni vitu ambavyo viko wazi.
Okay. Ngoja kwanza nikwambie mwalimu. Huu mstari ulionipa huu wa Wakorintho wa pili ambayo Paulo ndio anaongea na anasema yeye anaongea kwa kujisifu kidogo. Ni maneno ambayo anaongea na watu vile vile. Ni barua, ni nyaraka ambayo anaongea na Wakorintho. Wao kwanza tangu wenyewe tayari walikuwa wanamtuhumu kwamba si mtu wa Mungu. Wao wenyewe walikuwa wanamtuhumu. Kwa hiyo tangu alikoanza huko alikuwa anasema basi si neno kubwa kwa watumishi nao wakijigeuza kuwa mfano kwa watumishi wake ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Nami tena mtu asizani ya kuwa mimi ni mpumbavu, lakini mjaponidhania hivi mnikubali kama mpumbavu, ili nami nipate kujisifu angaa kidogo. Ninenalo silineni agizo la Bwana, bali kama kwa upumbavu katika ujasiri huu wa kujisifu, kwa sababu wengi wanajisifu kwa jinsi ya mwili, mimi nami nitajisifu. Ninyi kwa kuwa mna akili mnachukuliana na wajinga kwa furaha, maana mwachukuliana na mtu akiwatia utumwani, akiwameza, akiwateka nyara, akijitukuza, akiwapiga usoni. Paulo anaongelea haya maandishi, yani anachokiongelea haka, kwa sababu wao wanampinga, wanaona anachoongea anaongea ni cha uongo. Anasema pamoja na kwamba nyinyi mnasema ninachoongea ni cha uongo, basi nichukulieni hivyo, naongea upumbavu, ninaloongea silineni agizo la Bwana, naongea kwa upumbavu wa kujisifu kidogo. Sio kwamba hilo litakuwa baya sana kama mtasema hivyo. Na ndio maana hapa naendelea kuongea haya maneno hapa.
Na kuona iko we muongo.
Kwa nini? Si hapa kabisa imeandikwa.
Subiri kidogo, ya andiko unayosema sio hivyo.
Ndio. Si imetoka.
Unakoongeza wewe ya kusema hivi, kama mtanichukulia hii ninayoongea kuwa ni mwongo, mnichukue hivyo kama ni mwongo.
Ndio.
Hajasema hivyo. Rudia andiko.
Nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu.
Twende.
Mtu asidhani kuwa mimi ni mpumbavu.
Asidhani mimi ni mpumbavu.
Lakini mjaponidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu.
Kama mpumbavu. Hapo.
Ndio.
Nyinyi mkinidhania mimi kama mpumbavu, munikubali kama mpumbavu.
Ndio. Ndio, mnikubali mpumbavu.
Sikiliza sasa 17.
Ndio 17 anaendelea sasa.
17 ndo anasema sasa.
Ninenalo silineni agizo la Bwana, bali kama kwa upumbavu katika ujasiri huu wa kujisifu.
Basi.
Nyinyi si mnanichukulia mimi ninajisifu.
Hapana.
Wao walikuwa wanamchukulia anajisifu.
Subiri kwanza.
Si hapa kabisa mwalimu.
Anachokikusudia nyinyi mnanichukulia, mnanidhania mimi kama mpumbavu.
Mpumbavu. Kwamba hata hiki ninachoongea
Sio mnanidhania kama mimi ninasema. Mnanichukulia kama mpumbavu.
kama mpumbavu.
Mnavyonichukulia kama mpumbavu, munikamate hivyo kama mpumbavu.
Ndio.
Sasa ndio anasema hivi, ninenalo, ninalolisema silineni kama agizo ya Bwana, Sikiliza, ninalolisema mimi silineni kama agizo la Bwana, bali katika upumbavu ili nipate kujisifu.
Ndio. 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 Ndio, silineni agizo. Ndio. Ndio.
Kinachoongelewa hapo ni kile anachosema, sio gisi Mungu alisema, sio gisi Bwana alisema.
Ndio. Ndio.
Na ushahidi uko mwingi ambao nitaweza nikakwambia Paulo alisema hivi, wapi Yesu alisema?
Ndio. Ndio.
Paulo alisema hivi, wapi alisema? Amekamilisha vitu vingi niko naongea sio kwa Bwana, havitoki kwa Bwana, vingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo hii neno iko nyingi sana kwenye maandiko. Ukipinga unanipinga tu bure.
Mimi sikupingi, yani nashangaa aina ya utafsiri wako. Sipingi haya maneno yaliyoandikwa hapa. Ni kwamba mtu anaongea, watu wanamchukulia mpumbavu. Yeye kwanza anaweza kukataa, mimi si mpumbavu. Ila kama mnanichukulia mpumbavu anakubali. Hata ninalo nena hilo, nalo silineni agizo la Bwana, sawa?
Sio hata neno nena. Hii hata unaongeza kama wewe iko na kufanya wewe ni kwa sababu uko unaongeza kaneno ili ujipe maana yako unayosema ndio ieleweke pale.
Okay.
Andiko inasema hivi, mnaponidhania kama mpumbavu, mnaponidhania kama mpumbavu, munikamate kama mpumbavu.
Ndio. Mpumbavu, ndio. Hivyo hivyo.
Point. Ni nenalo sasa.
Ndio.
Hasemi na mkisema hili ninalo linena, anatoka kwenye upumbavu anakwenda kunena sasa.
Ndio. Okay. Ehe.
Ndio sababu kule alisema napenda kunena maneno matano kwa akili yangu. Ni maneno yeye kunena, ni akili yake.
Ndio.
Na ndio maana hapa anasema hivi, ninenalo silineni kama agizo ya Bwana.
Ndio.
Ngoja nikuulize swali hapo hapo.
Ndio.
Unataka kuniambia alichokuwa na kinena Paulo ilikuwa ni agizo ya Yesu? Swali.
Wapi alipokuwa ananena wapi?
Chochote kile, chochote kile.
Ndio, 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 ndio.
Ilikuwa ni agizo ya Yesu.
Ndio.
Kweli?
Kabisa.
7:4 wa Korinto wa kwanza.
7:4 wa Korinto wa kwanza. 7:4, nina ujasiri mwingi kwenu, naona fahari kuu juu yenu, nimejaa furaha katika moja.
Anzia 1, 7:1.
Anasema basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo.
Wakorinto wa kwanza, hiyo ni wa pili.
Wakorinto wa kwanza 7:1.
7:1.
Basi kuhusu mambo yale mlioniandikia, ni heri mwanaume asimguse mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkarudiane tena. Shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
6.
Lakini nasema hayo kwa kutoa idhini yangu, si kwa amri.
Simamia hapo.
Ndio
Nasema hayo kwa kutoa idhini yangu, si kwa amri.
idhini yangu.
Amri ya nani?
Hawaamrishi, hawalazimishi.
Idhini ya nani?
Idhini ya kwake yeye.
Sio ya Mungu.
Ndio.
Aha, kama sio ya Mungu, huoni kama alikuwa anaongea vitu ambavyo ilikuwa ni idhini yake, sio idhini ya Mungu? Kwa sababu kama kitu ni cha Mungu, anakiongelea hiki kitu ni cha Mungu, lazima aseme hii ni ya Mungu, anasema.
Okay. Okay.
Lakini kama sio ya Mungu, atasema hii Mungu hakusema.
Okay.
Ni kukuonesha kama vitu 95 kwa 100 Paulo alikuwa akisema ambayo Yesu hakusema, Mungu hakusema.
Ndio.
Na hivyo ndio vinaenda jenga kanisa.
Ndio.
Kwa sababu alivyokuwa anaviongea haiko Mungu alisema. 20 alisema Yesu.
Sasa ngoja. Kwa mfano haya maandiko hapa niliyosoma, unaona kama Paulo hapa alikuwa anapotosha.
Subiri kidogo. Asa anasema ni idhini yangu mimi.
Anatoa hiyo idhini. Kwa unavyoona anapotosha.
Anapotosha.
Kwamba mtu mkiamua muwe na kiasi wewe na mkeo, mkawa mnafanya faragha, alafu kuna muda mnaacha kwa ajili ya kusali, mnakuwa mnamfanyia madhambi Mungu.
Hapana, yeye anasema hivi, mwanamke awe na mume mmoja tu na mume awe na mke mmoja tu.
Ndio. Yaani hiyo ni anakuwa mtu akiwa na mke mmoja anapata dhambi.
Asa anakosea kwa sababu hasemi gisi Mungu alisema. Wapi Mungu alisema? Anasema nilisema hayo kwa idhini yangu.
Sawa. Kwa mfano Mungu hajasema nikupe mimi maji wewe una kiu, nikakupa maji, nakuwa nimekupoteza. Hapa Paulo anachoongea hapa anapotosha. Yaani ukienda kutenda hiki alichosema Paulo unapata dhambi.
Kwa sababu gani? Ukisoma katika 28 20 Yesu anasema mseme kama nilivyosema.
Ndio.
Swali, ukiongea ambacho Yesu hakuongea?
Sasa mwalimu.
Swali na wewe unijibu kwanza. Sio mimi nikujibu, na wewe ninapokuuliza unijibu.
Ndio.
Wakati Yesu aliongea, kila mtakachokiongea, mkiongea kama nilichokiongea mimi.
Ndio. Ndio. Mimi. Sawa kabisa.
Swali kwa wanafunzi wake, ukisema kitu ambacho Yesu hakusema na wewe unakifundisha watu, utaonekana umefanya nini?
Ndio. Ndio. Ukiongea kitu ambacho Yesu hakusema, unakifundisha lakini hupingi.
Na unakifundisha.
Yaani maana yake ni kwamba ndio.
Hatuenda kwanza kupinga. Hatujaenda kupinga. Nasema
Sasa basi mbona kama ni hivyo Tunaweza tukasema asilimia kubwa ya wote ambao wamekuja hawaongei yale aliyotamka Yesu, kwamba watu ilitakiwa wawe kama tape recorder aliyotamka Yesu wakatamke wao.
Ndio maana nimekwambia hivi, kuna vitu vingi vya upotevu katika Ukristo kwa sababu subiri kwanza, usinikate.
Ndio. Basi hata katika Uislamu kama ni hivyo basi hata katika Uislamu.
Twende tungali kwa Paulo, katika Uislamu utanambia.
Sawa. Sawa.
Tungali kwanza kwa Paulo, usinikwepeshe pale kwa Paulo.
Ndio. Sawa, sawa.
Tungali kwanza kwa Paulo.
Ndio.
Wakristo wote wanamfuata Paulo na ndio maana tunasimamia kwanza hapo kwa Paulo.
Sawa. Tuendelee.
Uislamu tutaenda kwa Uislamu.
Tuendelee.
Wewe unasema hivi, Paulo alichokuwa anakiongea ni kile kile kinachotokana na Yesu, kinachotokana na Mungu.
Ndio. Ndio. Kabisa. Yaani hapingi, hapingani.
Subiri. Kabla ya kupinga, unaweza kuwa haupingi kitu lakini unaongeza.
Ndio.
Unaweza kuwa hupingi kitu lakini unaongeza.
Kama unaongoza cha kupotosha unaharibu.
Subiri, subiri kwanza.
Ndio.
Chochote 22, subiri.
Hata kama kizuri. Kuna jambo unaweza kaongea zuri ambalo umeongezea wewe likaleta ubaya.
Ngoja, 22:18 inasemaje?
22
Usiongezi wala usipunguze, Mungu asije kukupa adhabu.
kwenye kitabu cha Ufunuo ndio.
Ufunuo. Inamaanisha ni kuongeza nini? Unafikiri ni kuongeza nguo?
Maneno ndio.
Ni kuongeza maneno. Ukiongeza maneno, hiyo yenyewe wanasema kuongeza maneno, bi maana ni neno ambalo halipo kwenye hiki kitabu.
Ndio. Cha Ufunuo ndio.
Sawa?
Ndio.
Ukiongeza neno ambalo halipo kwenye hiki kitabu, tayari unakuwa umefanya dhambi na utaadhibiwa.
Ndio. Ndio. Kwa sababu kweli kuna watu walikuwa wanaongeza.
Kuna watu walikuwa wanaongeza.
Walikuwa wanaongeza maneno ambayo hayajaandikwa kwenye Biblia. Yaani sio
Hapana Biblia, usitamki neno Biblia katika maneno ya Yesu, kwa sababu Ufunuo ni maneno ya Yesu na Mathayo inadai inaandika maneno ya Yesu, Marko aliandika maneno ya Yesu, Paulo anasema maneno ya Yesu. Kila mtu alikuja hapa anaongea maneno ya Yesu. Kwa hiyo katika maneno ya Yesu ukiongeza ambacho Yesu hakusema, tayari unafanya nini?
ndio.
Unafanya dhambi.
Okay.
Sasa kama Paulo ataongelea, sio kwa uelewa wangu, uelewa wa maandiko
Kama kwa uelewa huo sawa, lakini kwa ndio. Okay, ndio kwa uelewa huo wa maandiko ni sawa, lakini kwa tunavyojua, yani hata kwa akili tu ya kawaida, hata wewe ukinituma hapa ujumbe fulani umenipa, mimi siwezi kwenda kule kutoa kama tape recorder. Naenda kuufikisha, lakini kuna maneno ambayo naweza nikaongeza kwa ajili labda ya ufafanuzi zaidi au kwa ajili ya kuelekea njia ile ile ambayo ulikuwa unaiongea wewe, lakini siwezi kwenda kuongea kama kompyuta.
safi, na
Eti hapa Paulo aliposema mke na mume wawe na kiasi wasinyimane, anakuwa tayari alikuwa anapotosha. Ilitakiwa hayo maneno awali aliyatamka Yesu.
haikutaja kompyuta. Hiyo kompyuta sio hiyo.
Mimi ndo nataja.
Wewe ndio unataja.
Ndio.
Lakini sasa ukisema neno ukaifafanua, yeye hakusema hivyo Yesu lakini ikafafanuliwa sawa sawa na kile alichokiongea Yesu kwa ufafanuzi wa ile ile maana, uko sahihi.
Ndio. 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 Okay.
Uko sahihi.
Ndio.
Lakini ukiongeza kinachoonekana kinakwenda kinyume nyume na ya Yesu, ambayo si tafsiri wa neno ya Yesu, unafanya dhambi.
Okay.
Unafanya dhambi kabisa kabisa.
Sawa.
Mfano, ukisoma 14 14:28, Yesu anasemaje?
Ndio. Ndio.
Inasema Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ndio.
Ukisoma 2:13 Tito, Yesu anasema Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi.
Ndio. Ndio.
Kuna nafasi Yesu alisema yeye ni Mungu mkuu.
Yesu hakuna sema aliyesema yeye ni Mungu mkuu, ila yeye Mungu aliwahi kusema Yesu ni mwanae mpendwa anayependezwa naye.
Sisemi mwana, nasema Mungu mkuu.
Ndio.
Usinibadilishie neno.
Mungu mkuu hakuna sema Yesu amesema yeye ni Mungu mkuu.
Sasa swali inakuja, kwa mujibu wako, kama Paulo atamuita Yesu ni Mungu mkuu, Yesu hakusema yeye ni Mungu mkuu, bali alisema Mungu mkuu ni Mungu aliyemtuma. Pale atakuwa ameenda tu sawa.
Kama Paulo amesema Yesu ni Mungu mkuu, amekosea Paulo kama kweli ameongea yeye. Ila kama katika ile watu katika kuchapisha chapisha vitabu wao ndo wakawa wamekosea wao, watakuwa wamekosea wao, si Paulo.
Aha, kama watakuwa wanakosea, utakuwa unataka kuniambia maana yake Biblia ina makosa?
Si Mungu huyu. Si kama Waislamu mnavyosemaga Qur'ani eti imekamilika kila kitu, wakati tunajua imeandikwa na wanadamu.
Acha kwanza kwa Waislamu, usikwepi kwanza.
Haiwezi kawa yani kila kitu kilichoandikwa kimekamilika na tunajua imetafsiriwa lugha mbalimbali, imepitia vipindi mbalimbali. Yani imekaa kama huyu tuseme sasa hii Biblia eti ni Mungu kwa sababu Mungu hana makosa na yenyewe haina makosa. Haiwezi kuwa hivyo.
Basi kama ina makosa na wanaita kwamba hii Biblia ni takatifu, maanake wanaenda kwa makosa. Kwa sababu unaposema Biblia ni takatifu, neno takatifu maanake hamna ndani yake makosa. Wewe leo kama simulizi ukija kuniambia inawezekana Paulo anaweza kuwa alisema sawa, lakini waandishi wakamwandikia ambavyo hakusema, naweza kukubaliana na wewe kama itakuwa hivyo.
Ndio. Si hata Biblia yenyewe imeandika katika fafanuzi zake.
Aha, kama itakuwa ni hivyo, maanake wote wenye kufuata Biblia wanapotoka.
Hapana.
Kwa nini hawapotoki?
Hawapotoki kwa sababu wana akili timamu. Yaani kwa mfano, hii Biblia isingekuwepo bado watu wangemjua Mungu.
Unataka kuniambia hakuna watu wanasema Yesu ni Mungu mkuu?
Watu wapo mpaka ambao wanamwabudu shetani.
Aha, kwa nini? Aha, kumbe hawa wenyewe wanasema Yesu ni Mungu mkuu wanakosea.
Kwa mimi nasema wanakosea. Hata Yesu mwenyewe alisema wanakosea.
Hapo hapo taratibu, taratibu. Kama wanakosea, kipi kilichowaongoza mpaka wafike kumuita Yesu ni mwana wa Mungu?
Ndio.
Yesu ni Mungu mkuu.
Mtu kama wewe, si unasoma hapo maandiko, unaweza ukawa unasoma Qur'ani au unasoma Biblia. Unakuja kunifafanulia mimi. Wewe ukishanifafanulia mimi, mimi naichukua hiyo kama nilivyo. Kwa hiyo kama wewe uliona Yesu ni Mungu mkuu, kiniambia mimi na mimi nachukua namwambia mwingine ni Mungu mkuu. Tena na mwingine naye akisoma Biblia, na yeye anawatafsiria wengine hivyo hivyo. Kwa hiyo makosa ya kibinadamu yapo kwa sababu sisi ni binadamu.
Kwa hiyo chimbuko imetokea wapi?
Kwa mtu mwenyewe msomaji, hata wewe mwenyewe unaweza ukaongea hapa ukaharibu.
Swali kwanza, kwa sababu hata mimi naweza nikasema ina maana
Inatokea kwa yule anayetafsiri mwenyewe.
hatujawa kwenye tafsiri.
Kwa yeye yule ambaye ananifikishia mimi ujumbe.
Ngoja kwanza, hatujawa kwenye tafsiri, tunakwenda kuna kuandikwa.
Ndio. Kwa yule aliyeandika.
Tunapata Biblia inaandikwa 2:13 Tito, Yesu ni Mungu mkubwa. Paulo ana
Hapana. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na kufunuliwa kwa utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
sasa kwa utukufu wa Yesu Mungu mkuu, Yesu Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Kristo. Sasa ndo nitaka nikwambie hivi, hao waliokuwa na tafsiri kama wewe hivyo unavyotafsiri ndio waliowafanya watu waanze kuona Yesu ni Mungu mkuu.
Sio mimi ndo ninavyotafsiri, mimi ninasoma na nukuu andiko, kwa sababu wewe unakataa kitu kinachoandikwa kusudi.
Mimi sikatai kinachoandikwa.
Kwanza subiri kwanza.
Naona basi tusiongeze maneno. Je, hapa imesema Yesu ni Mungu mkuu?
Ndio, na kila mtu atasikia, ataona kama inaandikwa Yesu ni Mungu mkuu.
Okay.
Wewe umekataa kusudi, lakini kila mtu atakukosoa hata kwa mwenyewe ataona.
Sasa hii unajua wanatukosoa wapi? Hawa ambao wanasoma kwa Kiswahili tu. Wa lugha nyingine wote hawana shida. Kwa mfano hata ukienda kusoma kwenye Kiingereza haina tofauti. Na ndio maana kubadilisha Biblia ambayo nyingine imeandikwa Kiswahili itakuwa rahisi kuelewana. Lakini ipo kwenye Kiingereza unakuta kabisa imeandikwa Mwokozi wetu Yesu Kristo na Mungu mkuu. Yenyewe neno la mwisho imeishia Mungu mkuu.
Manake hii kwa kuwa hawakutia na ndio inaonesha kabisa, hii inaonesha Yesu ni Mungu mkuu.
Ndio, na hiyo ndio imesababisha iwe tafsiri hiyo.
Subiri sasa hapo, subiri sasa hapo. Sasa mbona ulikuwa umekataa?
Mimi sijakata, nimesema tafsiri hiyo mnaileta nyinyi, mnaichukua.
Hivi mimi ndio nimeleta hii Biblia. Hii Biblia unasoma ni tafsiri ya Muislamu.
Ngoja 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 kwanza mwalimu.
Wewe unasema tafsiri tumeileta sisi. Maana yake hii yenye uko nasoma inayoonyesha Yesu ni Mungu mkuu, maana yake si ndio tumeileta.
Ngoja ngoja ngoja. Hii haijaonyesha Yesu ni Mungu mkuu, isipokuwa
Wewe unasema imeonyesha Yesu ni Mungu mkuu kwa sababu hakuna na, lakini kuna ingine.
sijasema Yesu imeonyesha Yesu ni Mungu mkuu. Nimesema imeandikwa Yesu Kristo, ikaandika Mungu mkuu, ikaandika na Mwokozi wetu.
Sasa usiviatanishe kwa sababu andiko, kwa sababu haiatanishi.
Na viachanisha kama vilivyoandikwa. Siongezi neno wala kupunguza. Yaani mimi hapa sitaki kuongeza neno wala kupunguza.
Usipunguzi wala usiongezi.
Siongeze.
Soma hiyo.
Nasema ilivyoandikwa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na kufunuliwa kwa utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Sasa huyo anayeitwa Mungu mkubwa ni nani?
Mungu mkuu mwenyewe muumbaji. Nataka nikupe basi mfano wa kawaida.
Si ndio huyo huyo anayeitwa hapa?
Yaani Yesu ndo ameitwa Mungu mkuu.
Kwa hiyo andiko tukilitizamia tumaini lenye baraka, hajatamkwa Mungu mwingine tofauti na Yesu. Hajatamkwa Mungu mtu mwingine hapa anayezungumziwa hapa zaidi ya Yesu. Tukilitizamia tumaini lenye baraka na utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Andiko liko wazi, anayezungumziwa hapo ni Yesu.
Haya basi sawa, Yesu ni Mungu mkuu.
Ni Mungu mkuu kulingana na hiyo andiko.
Sawa, Yesu ni Mungu mkuu kulingana na ile andiko.
Sio
Lakini kwa sababu wewe unataka tuseme tena Yesu ni mwingine na Kristo tena mwingine. Mimi nimekwambia mkato umewekwa kwenye Kristo,
mimi nimetaka kukuonesha Kristo.
kwamba Yesu ndiye Kristo.
Nimekwambia Yesu ni Kristo, Kristo ndio huyo huyo Yesu. Ndio sababu hapa wanaposema Mungu mkubwa wanakusudia ni ule ule umoja, si kwamba kuna Kristo mwingine, kuna Yesu mwingine.
Sawa, kama wote
Inakusudiwa ni yule yule.
sawa, tuendelee mbele.
Kwa hiyo Yesu ni Mungu mkuu.
Tumechelewa.
Tena kingine, Warumi 9:4.
Sawa, nakubali. Warumi 9:4.
9:4 Warumi.
Matendo Warumi. Mstari wa 4 unasema, ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake.
Twende, endelea.
5, ambao mababu ni wao na katika hao walitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Ndiye aliyekuwa Mungu juu ya mambo yote. Aliyekuwa juu ya mambo yote ndiye Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Ya mambo yote. Ndiye nayo bado umeongeza. Ndiye nayo bado umeongeza.
Nimeongeza ndiye.
Ambao mababu ni wao, katika hao alitoka Kristo Yesu kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mkuu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Nani huyo?
Nani huyo? Yaani mwandishi au unamaanisha nini mwalimu?
Nasema huyo ambaye ndiye Mungu mkuu hapo, nani mwenye kuwa juu ya yote?
Aliye juu ya mambo yote ameandikwa Yesu Kristo. Alafu baada ya kuandikwa, angalia mambo yote imewekwa kabisa mkato. Alafu ikaja Mungu mwenye kuhimidiwa milele, amina.
Si ndio huyo mwenye kuwa juu ya yote?
Ndiyo.
Sasa subiri, subiri kidogo.
Ngoja tuanzie juu. Nasema katika Kristo, sisemi uongo.
Angalia fafanuzi ya Biblia, sikiliza. Wanasema aje kuhusu hili?
Sawa. Ngapi?
2:13.
13 inasema Yesu Kristo aliye Mungu mkuu ni maneno yenye kuhakikisha kwamba Kristo ni Mungu.
2:13. Sasa wafafanuzi wote wa Biblia wanakwambia inamaanisha Mungu, Yesu ni Mungu mkuu kwa kinywa cha Paulo.
Sawa, tuendelee mbele.
Unakataa kusudi tu.
Mimi sikatai kusudi, nachokwambia, na nafikiri hata watazamaji wengi wanaweza wakawa wanajua. Japokuwa mkiwa tofauti, kwa mfano tukiwa hivi amekaa Mkristo na Muislamu, kila mtu huwa anataka sehemu yake atafute udhaifu kwa mwingine. Ila tukiwa wote wa Kristo sisi tunasoma kabisa, tunajua kabisa hii Biblia ni takatifu, ila hii si Mungu, kwamba ipo perfect. Imeandikwa na mwanadamu na inaweza ikakosewa vile vile vizuri kabisa. Yaani kuna sehemu ambayo najua kabisa, kwa sababu kuna yule aliyepewa ufunuo akaja akaandika mwingine, akaandika mwingine, akaandika mwingine, mpaka leo ipo kwenye makaratasi, inaweza ikakosewa. Hata nyinyi Waislamu inaweza, kama mtakuwa mnafundishanaga, lakini mnaweza mkajua kabisa hata Qurani kuna mwandishi mmoja anaweza akawa amekosea sehemu.
Hakuna popote Qur'ani imekosewa, hakuna.
Sawa.
Mtafsiri anaweza kukosea, lakini Qur'ani yenyewe hamna kosa yoyote.
Okay.
Nikienda hapo unapotamka neno, kwa sababu nakufata, unasema hivi, hii sio Mungu.
Ndio.
Ni kweli, mimi nakubaliana na wewe, sio Mungu.
Si Mungu huyo kwamba yupo perfect.
Kama si Mungu, unasema inaweza ikakosewa, sio inaweza.
Ndio. Lakini sio kwamba kukosea anakuwa amekosea Yesu au hata Paulo.
Subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri.
Ndio.
Mimi nishakuelewa.
Ndio.
Unasema hii ni makaratasi, ni maandishi, inaweza ikakosewa.
Ndio. Kabisa.
Nataka unikubalie, imekosewa au inaweza kukosewa?
Ina makosa.
Ina makosa.
Ndio.
Hapo sasa, kama ina makosa, yule anayefuata hilo atajua kama ni kosa.
Ndio. Ndio. Anajua.
Nani anajua?
Anajua.
Ina maana hao wenye wanasema kama Yesu ni Mungu mkuu wanakosea, wanajua kama ni makosa, wanajua kama ni makosa.
Wanajua. Wanajua ni makosa.
Ah, sawa.
Wanajua ni makosa, na wapo ambao hawajui kwa sababu kitu kingine kinakuja kwenye kuaminishana, kwa sababu labda uliongea wewe mkubwa wangu, kwa hiyo mimi naichukua kama ilivyo. Lakini inawezekana huyu mkubwa wangu mwenyewe anajua kabisa kwamba hapa ilikuwa imekosewa, na anajua kabisa kwamba kuna watu wamesha, kabla wewe hujaongea hapa, kuna Wakristo walishakaa wakabishana sana kuhusiana na hayo mambo kwamba hapa tunakosea, hapa tunapatia.
Hapo umemaliza, hapo umemaliza. Unasema wanafata lakini wanajua wamekosea.
Ndio.
Hapo ndio umemaliza.
Ndio.
Na kama umemaliza hivyo, we kama Mkristo kutamka hivyo, hata msikilizaji ataona kama kumbe wanaweza kukosea na wanafanya hivyo hivyo huku wakijua wanakosea.
Ndio. Ndio. Hawafanyi, hawafati hivyo, kwa sababu kwa mfano Wakristo wote wanamwabudu Mungu Mwenyezi na wanajua Yesu ni mwana wake. Kwa hiyo kama wanajua Yesu ndo Mungu mkuu, kwa nini wanajua wanamwomba Mungu alafu wanasema kupitia jina la mwanao Yesu Kristo?
We ndio unajiwaza hivyo kama mtu mwenye kuwa na akili. We ndio unawaza hivyo. Lakini kwa imani inayowavaa wanamwabudu Yesu akijua ndiye Mungu mkuu, wanamwamini Yesu akijua ndio Mungu wa kweli, wanamwamini Yesu akijua kama ndio Mungu mwenye yuko juu. Na hayo yote wanayatoa kwenye maandiko ya Paulo.
Sawa.
Kwa hiyo
Kama ni hivyo sawa, lakini wenyewe kwa sababu wenyewe si Wakristo, wenyewe ndo wana imani yao na wenyewe ndo wanaofanyaga. Aidha wewe unachukua hivi kama ilivyo, unachukua hivyo hivyo kama ilivyo, ndivyo unafikiria inatakiwa ufanye. Basi siku ukiwa Mkristo inatakiwa ufanye kama ilivyoandikwa hivyo. Lakini bado tuna akili. Yaani pamoja na kwamba kitu hiki kimeandikwa hivi, kimeandikwa hivi, bado tunabaki tuna akili. Na ndio maana nakwambia kwamba Wakristo wanamwomba Mungu kwa kupitia jina la mwanae Yesu Kristo, na wanataja kabisa Yesu mwanao. Kama wanataja Yesu ni mwanao na wanajua Yesu ndo huyo huyo Mungu, watakuwa wanataja hivyo kwa maana gani kama kweli walikuwa hawajui?
sasa wewe ndio uko unajiuliza hivyo, wewe ndio unajiuliza hivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini wao wanavyojua, si unaona hapo wamekwambia kwamba hapa ni imani inajulikana, Yesu ndiye Mungu mkuu na ndiye Mwokozi.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni imani ya Wakristo duniani. Ingalao kuna dhehebu ingine inaweza kuwa hapa haijasema kama Yesu ni Mungu mkuu, ila wanajua, na wao ni Wakristo, ila wanajua Yesu ni Mungu lakini si Mungu mkuu.
Na wao ni Wakristo bado. Bado. Wanajua hivyo.
Sasa hayo maneno yote Yesu hayajui, hakuyatamka, ikiwa na maana kwamba waliokuja kutamka wamekwenda kinyume na fundisho lake.
Ndio. Ndio. Okay.
Ndio sababu nimekwambia hivi, Paulo kuna vingi alivyovisema vinaendana na akili yake, kuna vingi alivyozungumza vinaendana na akili yake.
Ndio. Ndio.
Tukisema na akili yake ni kwa sababu Yesu hakuvitamka wala havijui.
Sawa.
Yesu alifundisha Mungu mmoja aliyemtuma na alifundisha watu wamwabudu, ila nafasi yake yeye tumwamini.
Je, hata huyo huyo Paulo hajaandika kama Yesu ni mwana wa Mungu na hajaonyesha kwamba kuna Mungu mwingine tofauti na Yesu? Huyo huyo Paulo anayesema yeye ndo ametuandikia. Kwa hiyo yeye Paulo alikuwa anafika sehemu anaandika kwamba Yesu ni Mungu mkuu, tena anafika sehemu nyingine anasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Très bien.
Hapo naniuliza vizuri. Kuna nafasi Paulo anasema Yesu ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye yuko juu ya kila kitu, na kuna nafasi Paulo anasema Yesu ni mwanadamu, sio Mungu.
Ndio. Ndio. Kama sasa kama yote alikuwa anayaongea hayo na unasema yeye, huoni kama kuna mwandishi inawezekana ndiye aliyekuja kukosea, sio Paulo ndiye aliyekosea?
Ngoja subiri. Safi. Kama mwandishi alikosea, na wote wenye kufuata watakuwa wamekosea, kwa sababu kitu kinachokuwa na makosa wewe ukikifuata na wewe utapata hemo makosa.
Ndio. Ndio. Labda kama hujui kama kunawezekana kuwa na makosa.
Basi kama ukijua hiki kitu kina makosa, ukiache, kwa sababu kitu kenye makosa wanakiachaga.
Unachukua mazuri, mabaya unaachana nayo.
Haiwezekani
Haiwezekani kuchukua mazuri ukaacha mabaya.
haiwezekani uchukue mazuri. Kama unasema utachukua mazuri, maana yake hivi yote inaenda, yote iko fasi moja. Chote kiko fasi moja. Yale mazuri na mabaya yote yanaungana fasi moja. Kitabu kinasemaje? 5:7 inasema chachu kidogo huchachua donge nzima. Ukisema uchukue mazuri, maana yake ni kuacha hiki chote, kwa sababu vinafungamana vyote fasi moja. Na kitu kingine, huwezi ukajua hiki kitu ni kibaya au ni kizuri mpaka uwe msomi.
Okay.
Na ukishakuwa msomi ndio utajua ubaya wa kitu na uzuri wa kitu.
Sawa mwalimu, tuendelee mbele hapo
Jibu ni kusema nini? Ni kuacha.
tunatoka nje ya mada yetu, tuendelee mbele huko.
Basi wewe umenitoa sana kwenye mada.
Sawa.
Tulikuwa wapi?
Tulikuwa kuhusiana na wema.
Na uwema.
Wema unaondoa dhambi za Waislamu.
Sawa, wema unaondoa dhambi za Waislamu.
Waislamu.
Nafikiri hiyo tulikuwa tumemaliza, na ndio ile nilikuwa nimekwambia kama sio kila kitu ambacho mtu akifanya anafanya uwema unaweza ukahesabu kila kitu chote ambacho ni cha uwema, chote kile kinaingia kwenye mlolongo wa uwema.
Tumemaliza. Ndio. Sawa sawa.
Sawa. Habari ya Yesu kusema alikufa, sijui alifanziwa hivi, damu kumwagika, inakuwa hii ndio ondoleo la dhambi, hakutamka Yesu, hakutamka Mungu.
Lakini alitamka mwenyewe kwamba yeye wanakuja wamsulubishe, maana Adamu atasulubiwa, watamning'iniza, watamuua.
Nasema damu kwa sababu hapa tunasemea juu ya kafara.
Okay, kuondoa dhambi.
Kuondoa dhambi ndicho tunachokiongelea. Yesu hakutamka.
Okay.
Kwa hiyo kilichotamkwa ni watu ndio walitamka. Mojawapo ni Paulo na wengineo. Na hao wanasema walikuwa wakitamka kwa akili zao, hata kama utatafsiri hizo akili zao sijui nini bilienda bikarudi, lakini kwa akili zao, ikimaanisha sio Yesu alisema. Kitu kingine.